Lilmuttaqin wala udwana illa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam na alhudhur ambao kwamba tuko hapa, tunaendelea darasa zetu hizi za mwezi Ramadhani, na darasa hizi kwa hakika ni darasa fupi fupi yatakuhuisha tu kukumbushana katika yale ambayo kwamba yatatufaa katika dini yetu. Kukumbushana aya za Qur'ani na hadithi za Mtume na maelekezo ya maulama baadhi ya wakati. Leo nataka kidogo mimi na nyinyi tusafiri katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusafiri katika kitabu cha Allah, tuitazame aya ya Qur'ani yenye kusema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakah wa yuti'una Allah rasulahu wa yuti'una Allah rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Hii ni aya moja ambayo kwamba inatajia sababu za kutupelekea sisi kupata rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taban sababu ni nyingi, bali zote ni sababu. Kila ambayo kwamba ametuamrisha kama tukifanya tutapata, ni kwamba tukifanya tutapata rehema yake, na kila alotukataza tukiacha tutapata rehema yake. Lakini kuna wakati anahusisha mambo kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, basi mtapata rehema yake. Moja ni aya hii, na hii ni aya ambayo kwamba muhimu sana katika maisha ya Waislamu ya kijamii, maisha ya Waislamu ya kisiasa, maisha ya Waislamu katika ibada zao. Hii ni aya moja ambayo kwamba inajenga misingi, iko katika sura Tauba, nayo ni sura 9 aya ya 71. Maana aya kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema, huko nyuma alitaja habari za wanafiki kwamba hawa wanafiki wao taban na makafiri wanakuwa ni kitu kimoja, wanakuwa ni kitu kimoja katika mambo ya ubaya. Hiyo ndio sifa waliokuwa nayo wao. Yaani hawa makafiri hawa inakuwa siku zote wanatofautiana wao, qulubuhum shatta, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Utaona kama wameungana, lakini nyoyo zao ziko mbalimbali. Lakini wanapokuja katika mambo mabaya, kufanya ubaya, wanakuwa kitu kimoja. Wanapokuja kupiga vita Uislamu wanakuwa kitu kimoja. Leo ukiangalia mpaka madola makubwa, Marekani na Mrusi wana ugomvi, tugombana nini, lakini wanapokuja katika masala ya Uislamu wote watapiga vita Uislamu. Marekani na Mchina hawapatani, lakini Mchina apiga vita Waislamu na Marekani apiga vita Waislamu, wa halumma jarra. Haya ni mambo ambayo tayari tumeshaelezwa katika Qur'an. Kwa hivyo na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja habari hiyo akataja waumini, akasema kwamba na waumini wanaume na waumini wanawake wenyewe kwa wenyewe ni vipenzi, wenyewe kwa wenyewe ni vipenzi. Wana sifa gani? Lakini sifa ambazo kwamba zitawapelekea wao waipate hiyo rehema ya Mwenyezi Mungu ni sifa gani? Kwa sababu haya mapenzi yako ya kidunia na mapenzi ya kiakhera. Haya mapenzi ya kidunia hayana maana, si muhimu. Mapenzi lazima yaambatane na mapenzi ya akhera. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema sifa zao ni hizi. Kwanza, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, kinyume na wanafiki na makafiri. Waumini wao wanakuwa wana nini? Wanaamrisha mema na wanakataza mabaya. Kwa hivyo kwanza, ndugu Muislamu, hicho ni kipimo kimoja cha kujiweka wewe. Je, unaamrisha mema na mabaya? Lazima uwe na elimu kubwa eh? Hapana. Mtu anaamrisha mema na kukataza mabaya, hata ikiwa elimu yake ni ndogo, si lazima mara zote kwamba uwe na elimu kubwa. Kwa hivyo hiyo ni sifa yao moja, kwamba wanaamrisha mema na kukataza mabaya. Halafu wanasema wayuqimuna salata, sifa nyingine.
Haya ndio mambo ambayo kwamba yanatufungamanisha sisi kuwa wamoja. Kwamba sifa nyingine wanakuwa na sifa ya kusimamisha sala. Na Mwenyezi Mungu hapa tazama, kwa sababu hata waumini hakusema kwamba anasali tu, Anaweza kusali lakini akasali hivyo hivyo tu, vuruga vuruga nini basi, songa mbele. Lakini amesema yuqimuna salata, wanaisimamisha sala, kwa maana wanasali kama inavyotakiwa kwa nyakati zake na shuruti zake na khushu' na kila kitu. Wayutuna zakata, na wanatoa zaka. Wayuti'una Allah wa rasula, na kwa ujumla ni kwamba wao wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa hapo ndio nikwambia ni kuja ile mambo ambayo tukiyafanya tunapata rehema Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu baada hapo akasema ulaika sayarhamuhumullah, hao Mwenyezi Mungu atawapa rehema yake. Hao Mwenyezi Mungu atawapa rehema yake. Inna Allaha azizun hakim, Mwenyezi Mungu hashindwi na kitu na ni mwenye hikma, mambo yake yote anafanya kwa hikma. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hii ni risala imo katika aya hii ambayo kwamba ikiwa tunataka rehema Mwenyezi Mungu basi tutazame haya. Aya imeanza kwanza walmu'minina walmu'minat, waumini wanaume na waumini wanawake. Na hii kama unavyoona, kwanza tumeambiwa, tumekhatibiwa, Mwenyezi Mungu anatu address kwa jina la imani. Kwa hivyo kwanza ni kwamba tuwe na imani. Na imani katika sheria ni kitu gani? Imani katika sheria inakusanya mambo matatu tu ya msingi. Ni al-amal wal-qawl wan-niyya au al-ikhlas. Ndio imani. Kwanza ni kauli, ukubali kwamba yote Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha tukubali, halafu utende, halafu na uone ikhlasi. Hiyo ndio imani katika sheria. Halafu akasema kwamba ni vipenzi, tunapendana wenyewe kwa wenyewe, na hii inaingia tunalindana wenyewe kwa wenyewe, ndio maana yake. Leo tumekuwa kinyume chake ukitazama katika hali ya dunia Uislamu. Maana neno aulia inakuwa na maana nyingi. Moja ni hivyo kupendana, kwa ni vipenzi. Aulia mnalindana, aulia mnaendeshana mambo yenu, mnasaidiana, yote inaingia. Lakini leo ukitazama hali yetu katika Uislamu, na ndio hii ndio sababu ya sisi kurejea nyuma. Uislamu urejea nyuma sana leo. Uislamu ni mnyonge sana duniani, au Waislamu ni wanyonge kwa sababu hiyo, kwa sababu tumeacha ile aulia ba'dhum ba'd, na baadaye tumekwenda wapi? Tumekwenda kuwa aulia ulkafirina, tumekuwa mawalii vipenzi wa makafiri. Kenda Syria anapigana wenyewe kwa wenyewe Waislamu, kenda Iraq mambo yayo kwa hayo, kenda Yemen yayo kwa hayo, wengine nchi nyingine watu na viongozi wanashirikiana na makafiri za nchi za magharibi. Tumeacha ule mwongozo wa Qur'an na Mwenyezi Mungu aliotupa. Kwa hivyo aulia baadhi baadhi wanapendana wenyewe kwa wenyewe. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba awthaqu ura al-islam au awthaqu ura al-iman al-hubbu fi llahi wal-bughdhu fi llah. Kifungo madhubuti nguvu za kushinda chote katika Uislamu, katika imani ni nini? Kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hili jambo watu walifahamu. Ndio maana nakumbuka mara moja, na yapo hayo, utakuta watu wanawapenda watu wengine kwa sababu za kidunia, na ukija ukimtaja mtu yule kwa ubaya, mtu mbaya pengine, lakini wewe Muislamu ukimtaja yule kwa ubaya, basi yeye Muislamu mwenzako atataka kukupiga wewe. Hivi ndivyo hali tulivyo leo. Ukienda nchi kama nchi yetu kama Tanzania, ukamtaja Nyerere kwa ubaya, kuna wengine Waislamu watakupinga. Mimi mwenyewe nikuta hayo. Yule si Muislamu, kapiga vita Uislamu, kapiga vita binadamu. Kwa mtazamo wa Kiislamu yule haifai kumpenda mtu. Atakunini wewe, atakupiga vita wewe Muislamu mwenzake, atakwenda yule kwa sababu za kidunia. Siku moja niliwataja hawa wanaitwa macomrade kwa ubaya. Kuna mmoja pale akakasirika. Macomrade walikokuja hapo ni watu ambao kwamba walimkataa Mwenyezi Mungu, wanasema hakuna Mungu, hakuna dini, hakuna chochote. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa muongozo kwamba anasema awthaqu ura al-imani au awthaqu ura al-islami al-hubbu fillah wal-bughd fillah. Kifungo bora, mkamato bora wenye nguvu zaidi katika Uislamu ni kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuchukia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, si kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya rangi, si kwa sababu ya pesa, si kwa sababu ya cheo, si kwa sababu ya chochote, wala si kwa sababu ya uzalendo wa kinchi, kwamba huyu Muomani mwenzangu na mimi Muomani, au huyu Mtanzania mwenzangu na mimi Mtanzania, basi nampenda hata ikiwa dhidi ya Uislamu. Hapana, Uislamu hausemi hivyo. Ndio hiyo walmu'minuna walmu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, waumini wanaume, waumini wanawake, wenyewe kwa wenyewe ni vipenzi. Na katika hadithi nyingine Mtume alipoeleza yale mambo ambayo kwamba anauliza na sahaba mmoja Birazin, nafikiri kama hivyo, anamuuliza masuala kadha wa kadha, Uislamu ni kitu gani? Uislamu ni kitu gani? Mtume akamueleza mpaka akamwambia wa an tuhibba ghaira dhi nasab, wa an tuhibba ghaira dhi nasab la tuhibbuhu illa lillahi azza jalla. Katika mambo ambayo kwamba Uislamu unakufanya wewe kwa mtu mwema na Uislamu wa kweli ni kwamba umpende mtu ambaye hamjahusiana, mtu ambaye hamjahusiana, lakini humpendi isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Kwa sababu hasa Waarabu kwao inakuwa hii mambo ya kabila yana nguvu yani. Kwa hivyo kwa kupendana kwa misingi ya kabila kwao ni kitu mashuhuri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaelekeza, ambia hii huko siko. Umpende mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na katika hadithi hii anasema kwamba la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi, kwamba mtu mmoja katika wenu au nyinyi, yani hakuna atakayekuwa na imani kamili mpaka awe anampendelea ndugu yake, yani Muislamu zake, yale ambayo kwamba anajipendelea mwenyewe. Hadithi zote ziko wapi leo? Hizi hadithi hizi na aya hizi ziko wapi katika mafunzo yetu ya kila siku ya maisha yetu, maisha ya kijamii, maisha ya kisiasa, maisha ya kidini? Utaona kwamba hizi hadithi hazipo na hizi aya halikadhalika. Mtume sallam akasema hivyo na akasema, anamnukuu Mola wake katika hadithi qudsi, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiya, kwamba mapenzi yangu mimi ni wajibu, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi qudsi, kwa wale wenye kupendana kwa ajili yangu. Wenye kupendana kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, kwamba waumini ni ndugu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hapa tumetajiwa mambo haya ndio ambayo kwamba atatupelekea katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ulaika sayarhamuhum,